Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini tunatazama jinsi vita vinavyoendelea huko Ukraine, ambapo tunapata taarifa kwamba mashambulizi mabaya ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine zimeangaza anga la usiku katika eneo la Krasnodar mashariki mwa Crimea iliyochukuliwa na Urusi na kusababisha mlipuko mkubwa miwili katika eneo hilo. Milipuko ya apocalyptic ilisambaratisha ghala mbili kubwa za kuhifadhia makombora na risasi za usiku mapema siku ya jana usiku. Moja ni huko Tikhoretsk, ilikuwa na idadi kubwa ya silaha zilizotolewa kwa Vladimir Putin na zinazosemekana kutoka kwa Kim Jong Un kwa ajili ya matumizi katika mashambulizi ya huko Ukraine. Mawingu ya moshi ya makombora yameonekana yakiangaza katika anga nyakati za usiku katika kituo hicho katika eneo la Krasnodar katika shambulio baya la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Lakini Ukraine pia iligonga ghala jipya la kuhifadhia risasi huko Toropets katika mkoa wa Tver, maili 10 tu kutoka eneo la kuhifadhia tani 30,000 lisiloweza kuharibika, ambapo limefutiliwa mbali siku ya Jumatano. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinaeleza kwamba mamia ya wanajeshi wa Urusi wanaweza kuwa walikaa katika ghala la 23 la GRAU katika kijiji cha Oktyabrsky katika mkoa wa Tver. Ikiwa ndivyo, hatima yao haijulikani, lakini kulikuwa na hofu ya Warusi ya kuuawa katika ghala zote mbili za silaha zilizoripuka. Picha ya satelaiti ya NASA imeonyesha moto unaoendelea katika eneo la Tver na kulikuwa na usumbufu kwenye njia kuu ya reli na uhamishaji wa stesheni Staraya Toropa. Idadi ya mioto inaongezeka kila dakika, iliripoti channel ya Crimea Wind Telegram. Urusi ilidai kuangusha ndege 110 zisizokuwa na rubani kutoka Ukraine katika kazi ya usiku kucha kwa ulinzi wa anga lake. Hata hivyo, vipigo vitatu ndani ya siku nyingi ni pigo kubwa kwa juhudi za vita vya Urusi. Vyanzo vya Urusi vilidumisha mstari wao wa kawaida kwamba mashambulizi yaliyosababisha milipuko ya eneo hilo na moto angani ilitokana na vifusi vya ndege zisizokuwa na rubani, huku wataalamu wengi wakiwemo wachambuzi wakaunga mkono vita hivyo nchini Ukraine wakishuku mapigo ya moja kwa moja. Veniamin Kondratyev, gavana wa mkoa wa Krasnodar, aliandika kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram kwamba Tikhoretsk iliwekwa chini ya shambulio la kigaidi na serikali ya Kiev. Eneo la kulipuliwa linaaminika kuwa msingi wa kitengo cha kijeshi cha 5722. Drones mbili zilikandamizwa na ulinzi wa anga na vikosi vya vita vya elektroniki kwa sababu ya kuanguka kwa uchafu kutoka kwa mmoja wao. Moto ulizuka ambao ulienea kwa vitu vya kulipuka. Kwa sasa, kwa sababu za usalama, wakazi wa kijiji kilicho karibu na eneo la moto wanahamishwa kwa muda na kupelekwa katika makazi ya karibu. Ujasusi wa Magharibi ulikuwa umebainisha kombora la Tikhoretsk na jumba la risasi kuwa lilikuwa mwisho wa njia ya kupita ya maili 6,000 kuvuka Siberia kutoka Korea Kaskazini kwa milima ya silaha zilizotumwa na Kim kusaidia operesheni maalum ya Urusi huko nchini Ukraine. Cha kuzima moto cha Korea Kaskazini inadaiwa kilifichwa maeneo hayo kabla ya kutumwa kwenye mstari wa mbele. Miongoni mwa vifaa kutoka Pyongyang ni makombora hatari ya KN-23 na makombora ya MM122 na MM152. Huduma za siri za Magharibi tayari zilikuwa zimehesabu matokeo muhimu kwa Urusi kutokana na uharibifu wa kituo cha kwanza cha kuhifadhia Toropets mapema wiki hii. Kulipuliwa leo kwa silaha nyingine mbili umbali wa maili 1,000 kutakuwa na athari kubwa kwa Rais Vladimir Putin. Kituo cha taarifa za kijeshi kinachounga mkono vita kutokana na idadi ya makombora ya Ukraine dhidi ya vifaa na risasi zilizotolewa na maafisa. Tikhoretsk iko mbali na safu ya makombora ya kwanza yaliyopigwa hivi karibuni, na mtu anaweza kujiuliza ikiwa taarifa kuhusu kuanguka kwa uchafu kutoka kwa ndege hizo zisizokuwa na rubani zina jukumu katika hili, kituo hicho kilisema. Hata hivyo, Urusi wakati huu haikueleza juu ya kupigwa kwa maeneo yake hayo mawili, lakini imeelezea tu kwamba kulikuwa na ndege zisizokuwa na rubani zaidi ya 100 ambazo zilidunguliwa katika anga la Urusi. Kanali Ants Kiviselg, mkuu wa kituo cha ujasusi cha jeshi la ulinzi la Estonia, Alikadiria wiki hii kwamba Urusi ilikuwa imepoteza risasi za miezi 2 hadi 3 katika kombora la kwanza katika eneo la Sver. Tani 30,000 za vilipuzi vililipuliwa ambavyo ina maana ya makombora 750,000. Kutokana na shambulio hili, Urusi imepata hasara ya risasi na tutaona athari za hasara hizi mbele katika wiki zijazo huko Ukraine. Mvulana wa miaka 12 na wanawake wawili wenye umri wa miaka 75 na 79 walikufa katika shambulio la Urusi huko Kryvyi Rih. Na hii ni kutokana na taarifa ambazo zimeelezwa kutokana na shambulio hilo lililofanywa na Ukraine. Urusi bado haijaeleza uhalisia wa hiki kilichoelezwa na waandishi wa vyombo vya habari vya Magharibi. Na hii ni kupitia gazeti la Mira lililotoa taarifa hizi. Endelea kuwa nasi wakati wote. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.